الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من حرها. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuunganisha maelezo alipowatajia biashara waumini ambayo ataka kuwajulisha ili iwaokoe na adhabu yenye kutia uchungu, akawaambia ni kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake na kupigana jihadi katika njia yake kwa mali zao na nafsi zao. Akawaambia hilo ni bora kwenu nyinyi ikiwa mtalifanya. Huo ubora utakujaje? Yaghfir lakum, Mwenyezi Mungu atawasamehe nyinyi dhunubakum, dhambi zenu, wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na atawaingiza nyinyi baada ya kuwa kwanza kawapa msamaha, atawaingiza katika pepo ambayo inapita chini yake miti. Hapa tunaonyeshwa malipo ya hali ya juu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandaa kwa waja wake wale ambao ni watiifu kwake yeye, wale ambao wameamua kumwamini Mola na kuamini siku ya mwisho na kutoa nafsi zao katika sabilillah, kuwa atawaingiza peponi. Pepo ni nini? Pepo kwa ufahamu mfupi ambao wamejaribu kufahamisha wanavyoni kwamba ni sehemu aliyoiandaa Mwenyezi Mungu au ni nyumba ambayo Mwenyezi Mungu ameiandaa kwa waja wake watiifu ambao wanamtii yeye, na yaliyomo ndani kutokana na neema zilizokuwa kubwa kubwa. Hiyo ndiyo pepo. Lakini ukienda ukichambua katika lugha kwanza, utakuta neno hili pepo, aljannatu kullu bustani, ni kila bustani, dhi shajarati, lenye miti au bustani yenye miti.
Bustani yenye miti, miti hiyo tasturu, miti hiyo inastiri ardhaha, ardhi ya hiyo bustani. Ndipo Mwenyezi Mungu akasema ili kuonyesha kwamba neno janna pia linaashiwa bustani kilugha, akasema ndani ya Qur'ani, laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya jannatan an yamin wa shimal, hakika wamekuwa au walikuwa watu wa Saba na katika maskani zao, yani miji yao au mji wao wa Saba, jannatan, yani walikuwa na alama ambayo ni dalili, jannatan ya bustani mbili, an yamini wa shimali, kuliani na kushotoni. Kwa hivyo hii aya inaonyesha kuwa kusudio la janna hapa ni shamba, bustani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza kwa watu kama hao. Kisha vile vile wasummiya aljannatu, na imeitwa janna kuwa ni janna ni kwa sababu fil ardhi, katika ardhi, wa in kana, japokuwa iko katika ardhi imeitwa janna, lakini lengo la kuitwa janna hii katika ardhi, bustani ikaitwa janna ni nini? Imma lisatrihi, imma kwa kustiri kwake zile neema zilizoko ndani ya ile shamba. Na pepo nayo yenyewe ambayo Mwenyezi Mungu ameiumba akaita janna ni kwa sababu kuna neema nyingi ambazo hazijawahi kuonekana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kuhusu pepo, ma la ainun ra'at, halijakuwepo jicho lililoona neema ya pepo hiyo, wala kuiona hiyo pepo yenyewe, isipokuwa ni sifa tu, sifa zinazosifiwa kubwa kubwa, nzuri nzuri, lakini hakuna jicho lililowahi kuona neema kama hiyo. Wala udhunun sami'at, wala kupatikana sikio lilosikia hiyo neema. Pengine ukasema, sikiliza, napunga upepo wa peponi hapa, napunga upepo wa peponi. Nani aliyewahi kusikia mvumo wa peponi, wa upepo wa peponi? Hakuna aliyewahi. Nani aliyesikia ule mpito wa maji yakiwa yanapita katika, kama inavyosema Qur'ani, jannatun tajri min tahtiha al-anhar, mabustani ambayo kwapita mbele yake mito. Wewe mfano iwe mbele ya nyumba yako au hapo barabarani tu kuwe kumenyesha, basi ikawa maji yanapita, utayasikia ile sauti yake. Basi usije ukasema sauti ya maji haya yanayopita au seli hii ya maji inavyopita kama ya peponi. Si kama ya peponi, kwa sababu pepo Mwenyezi Mungu alivyozungumza ni kwamba Mtume alivyotueleza baada ya Mwenyezi Mungu kutuzungumzia asema ma la ainun ra'at, halijapatikanapo jicho kuona neema ya sampuli hiyo, wala udhunun sami'at, wala sikio lililowahi kusikia. Japokuwa twajaribu kitu kukiwa kizuri, mtu akijenga hoteli yake ikawa nzuri, akatagua jina akaiita paradise, ili Mwenye kusikia avutiwe na jina, ili mwenye kusikia atake kujua aina ya sifa, waletewa hivi, wafanyiwa hivi, watumikiwa utakavyo. Lakini pamoja na hiyo yote hayo wataka kufananisha na pepo, haifanani na pepo yenyewe ilivyo. Na ili Mtume kukumaliza kabisa, ili ujue namna utakavyojaribu kutaka kuleta taswira ya pepo ya akhera na kitu ambacho umekiona kizuri na starehe, ili ukifananishe hapa duniani na akhera. Mtume akukatiza tamaa kabisa uzuri wa pepo hiyo ya akhera kwamba haifanani na kingine, akwambia wala khatara ala qalbi bashar, wala haijapita katika moyo wa mtu akaleta taswira khatira yake kusema nimejaribu, nimejaribu, naona iko sampuli hii. Hakuna, sababu Mtume ndiye aliyesema wala khatara ala qalbi bashar, wala haijapita katika moyo wa mtu. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema fala ta'lam nafsun, haijui nafsi, ma ukhfiya lahum. Hizi nafsi zetu zote hazijui kile kitu ambacho tumefichiwa, kimewekewa pazia, hatukioni, ni ghaib. Sasa ni lazima ung'ang'ane na uamini kwa dhati kuwa iko, kuwa ina mazuri, kuwa imeandaliwa. Na ndipo hawa miongoni mwa waliopigana jihadi wakatokwa na maneno ya ajabu pindi walipokuwa wamesimama katika viwanja vya vita. Wakati Anas bin Nadhr aliyekosa vita vya Badr, lakini ilipokuja wakati Mtume amepata nafasi ya vita vinginevyo, kwanza kitambo alimwambia Mtume, mimi nimekosa vita vya Badr, lakini nakuahidi Mwenyezi Mungu akikuamrisha tena wewe kwenda kupigana jihadi, ataona Mwenyezi Mungu vile nitakavyofanya. Yani atamuonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio atawaonyesha watu. La yarayanna Allah, ataona Mwenyezi Mungu vile nitakavyofanya. Ndipo vilipokuja vita, ikawa tayari mapambano, akasema maneno aliyoyasema, kisha akasema inni la ajidu riha aljanna, hakika mimi napata harufu ya pepo, duna Uhud, si pengine bila ya Uhud. Akenda akapigana. Kwanza chukua hili neno tu, nasikia sauti, nasikia harufu ya pepo. Sasa hapa ni swali la kujiuliza. Mtume kule kasema mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Leo huyu asema la ajidu rih aljanna. Kwa hivyo ina maana pua ndio imepewa nafasi ya kunusa, sikio limekatazwa.
Jicho limenyimwa, pua ndio ikapata nafasi. Ni yale yale ya kuwa tayari, wa bil akhirati hum yuqinun, na kwa akhira wao wana yakini nayo kwamba pepo iko na pepo ni katika ghaib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka, lakini ni katika nini? Ghaib, haijaonekana. Ndipo pale ukasikia Mtume mwenyewe akawasema, wa anna aljannata haqq wa anna an-nara haqq, pepo ipo, moto upo, ni hakika. Isipokuwa tabia ya mwanadamu saa zote huwa yataka kuamini kile ambacho amekiona ayana, ataka kuamini kile ambacho amekisikia moja kwa moja. Sasa ndio kule ukaambiwa alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Na kwa akhira wao wana yaqini nao. Kuwa na yaqini na akhira ni kuamini ya kuwa hisabu iko, ni kuamini kuwa kulipwa kuko, ni kuamini kuwa sirati ipo, ni kuamini kuwa pepo ipo, ni kuamini kuwa moto upo, japokuwa hatujauona. Sasa ndio huyu bwana akaweza kusema inni la ajidu riha aljanna, mimi napata harufu ya pepo. Sasa ndio Mwenyezi Mungu kaona ametuambia fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, haijui nafsi imefichiwa nini kutokana na vitulizo vya macho yako. Kuna vitu hapa duniani uvionapo basi macho yako husikia raha, raha ile inakwenda mpaka moyoni. Vingi tu, vingi tu. Kama mtu amuonapo mkewe, basi macho yake hupata nini? Utulivu, na moyo ukapata utulivu. Vile vile mke anapomuona mumewe, macho yake hupata utulivu na moyo wake ukafanyaje? Ukatulia. Ndipo pale wengine kasema, awamwambia ampendaye, siwezi kulala siku ngapi sijakuona mimi, angalau kuone nami nitie macho nuru. Maneno kama haya ni katika vitulizo vya roho na macho. Kuna mavazi yanayomtuliza mtu roho na macho yake. Kuna vyakula ambavyo vinamtuliza mtu roho yake na macho yake kuviona. Ni mara ngapi watu hutiwa dege, hutiwa dege kwa pengine yeye tu kucheuka chakula alichokula. Nini biriani ile bwana, basi mwenzako akutia na dege, kula unkula wewe, mwenye kutamani akakudhuru wewe. Mara ngapi? Na wengine wanapoweka katika mitandao, pengine kumeandaliwa meza, anaweka katika mtandao kisha mrushia mwenzake, pengine mwenzake kule enda mliae kwa njaa, angalia, angalia, angalia bwana, angalia vitu hivyo, wantumania wamuonyeshe, mwisho wake jicho lile linaloona likatamani chakula ni katika simu umeonyeshwa, lakini likatamani wewe ukawa ndiye mwenye kula, mara mwenzako yule uliyemtumia akavitamani, wampigia simu, bwana, ninalazwa, natiwa maji, naendesha.
Inkuwaje? Sasa ujue kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatuliza macho ya mtu na vinatuliza moyo wa mtu. Sasa Mwenyezi Mungu akwambia ndani ya Qur'an, wabashiri alladhina amanu wa amilu salihat, wape bishara wale ambao wameamini na wakafanya matendo mema, anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kwamba wao watakuwa na mabustani, yani watakuwa peponi, mabustani ambayo kunapita chini yake mito. Jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha, kila wakiruzukiwa kutokana na vile vilivyomo katika ile pepo, min thamaratin, kutokana na matunda, miongoni mwa vinavyotuliza macho na roho ya mtu, min thamarati rizqan, kuwa ni rizqa. Qalu, husema hadha alladhi ruziqna min qabl, hizi ndizo zile tulizoruzukiwa kabla ya hapo. Hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha, wakaletewa vinavyofanana, vinafanana majina, vinafanana pengine ukiona shepu ilikuwa sampuli hii, wa utubihi mutashabiha, lakini kufanana huko sio kufanana moja kwa moja. Hapa bustani lako ukaliita janna, ukaliita paradise, na kule Mwenyezi Mungu ameita paradise, lakini hakufanani moja kwa moja na tunda lile lile, jina lile lile. Chukua, utakapokula utalikuta mfano sio. Chungwa la peponi si chungwa la duniani. Ndio Ibn Abbas akasema haikuwa neema ya peponi au neema ya akhera na neema ya dunia isipokuwa ni kufanana tu kwa majina, lakini iko tofauti kubwa. Ndio hapa tunapata Ibn Qutayba asema maneno kama haya yakitoka kwa Ibn Abbas ya kuwa kullu ma fil janna, kila kilicho peponi, minal anhari, kutokana na mito, wasururi min anhariha, kutokana na mito yake, wasururiha, na makochi yake na vitanda vyake, wafurushiha, na matandiko yake, wa akwabiha, na makopo yake, mukhalifun lima fi dunya min sur'ati al-ibad, iko tofauti kabisa na vile ambavyo viko duniani kutokana na haraka ya wale waja kutaka kufananisha hivyo vya duniani na vya akhera. Kaunda glasi, kasema glasi za peponi ni kama hii, kopo, magi hizi kama magi ya peponi. Ndipo pale Mwenyezi Mungu akakwambia ili ujue majina ndiyo yapo, lakini yalivyo sivyo vile utakavyofikiria. Fiha sururun marfua, ndani yake kuna makochi yaliyoinuliwa, mustakera zile zilizoinuliwa za daraja ya juu, sururun marfua wa akwabun maudhua, na makopo, kitaka useme glasi, kitaka uziite mag, Na mengineyo. Wa akwabu mawdhua wa namariqu masfufa, na sofa hizo mazulia yaliyotandikwa kwa mpango. Pengine utasifu useme zulia langu, ukilikanyaga ukwambia nikanyage bwana, zulia la kisawasawa. Na wengine pia kwambia mimi napenda kwenda kuswali msikiti fulani bwana, ukisujudu asikia usujudi tu zulia raha, kumbe enda msikiti fulani kwa sababu ya zulia. Msikiti fulani majaamvi bwana, ukisujudu alama za uso zinkuja. Si neno tu, yatakikana ujue kwamba ni majina, sio kwamba kumefanana moja kwa moja. Wanamariku masfufa wazarabiyu mabthufa. Hii ndiyo hali ambayo iko akhira, lakini huwezi kuitukua ukaifananisha na hali ya duniani na starehe za dunia na neema za dunia, kwa sababu ladha ya chakula siyo ile ambayo utaiona kule. Uzuri wa kitu sio kile ambacho utakiona kule, kwa sababu chakule hujakiona, chakule hujakionja, utawezaje kufananisha ladha? Wala muqarana baina naimi aljanna wa mataiha, huwezi kusawazanisha baina ya neema za peponi na neema zake pamoja na starehe zake, wa naimi dunia, na neema za kidunia. Hasha wakalla. Ndipo umekuta Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akakuonyesha ile thamani ya hali ya juu, kwamba kuna tofauti kubwa baina ya neema ya peponi hii ambayo aliahidi kuwa atawaingiza peponi walomwamini Mungu na mtume wake na wakapigana jihadi katika njia yake, atawasamehe na awatie peponi, pepo ambayo atoa sifa miongoni mwa sifa zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili uweze kuona tofauti ya hali ya juu ya neema ya dunia na neema ya akhera. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, maudhi sauti ahadikum la maudhi sauti ahadikum, sehemu ya fimbo au kigongo cha mmoja wenu, fil janna, katika pepo, khairun minad dunya wa ma alaiha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani. Yani sehemu ndogo ambayo huwezi kuisawiri kwamba hii ni sehemu naweza angalau na mimi kuitumia mkawa na nafasi nayo. Mfano, tukisema naweka fimbo yangu hapa, ile sehemu iliyochukuliwa na fimbo yako ni nafasi gani? Nafasi ndogo sana. Au tukisema kama hii stand hapa, nafasi gani iliyochukuliwa na stand? Ndogo sana. Lakini waambiwa ya akhira, mmoja wenu akiwa nayo peponi ni bora kuliko dunia na vilivyomo na dunia, ndani ya dunia. Khairun min ad-dunya wama alaiha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo dunia, juu ya dunia. Kwa hivyo vilivyomo juu ya dunia, kwanza ikiambiwa ni bora katika kushinda dunia, Hata ukawa na jumba la aina gani, huwezi fananisha na iko, kwa sababu dunia yenyewe ishafanyaje? Ishashushwa hadhi. Wengine ukajisifu na jumba la ghorofa 30 mimi, jumba la kisawasawa, waambiwa haifanani na sehemu ya kuweka fimbo, na shamba ekari kadhaa haifanani, kulingana na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairu min ad-dunya wa ma alayha. Waqal, na akasema mahali pengine, ili ujue hawa waliotangaziwa kwamba atawaingiza peponi, Mwenyezi Mungu amewapangia malipo bora sana, malipo ya hali ya juu sana. Akasema tena Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqaba qaus fil janna khair mimma tatlu alayhi shamsu wa taghrub. Yani qaba qaus, rudia katika aya ya Mwenyezi Mungu inasema fakana qaba qausaini au adna. Wakasema wanavyoni qaba qausaini, alqaus ndio huu uta, qaba ni zile ncha zake, hapa palipofungwa kamba na hapa palipofungwa kamba, ikivutwa uta hivi zile ncha mbili zinakuja karibu. Sasa unaambiwa mfano huo, fakana qaba qausain. Chukua hilo neno ulilete sasa katika neno la Mtume, la qaba qaus ahadikum, kule kukurubiana ncha za nini wa uta ya mmoja wenu, ile nafasi inayokuwa ndogo wakati uta unapovutwa ukakundika. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sehemu kama hiyo na nafasi kama hiyo, khair katika pepo, khair katika pepo ni bora, mimma tatluu alayhi shams, kushinda kile kilichochomozewa na jua, wataghrubu, na kutewa na jua. Kipi kinachochomozewa na jua na kutewa na jua? Ni dunia tunayoishi. Sasa ina maana hizo sehemu ni bora kuliko dunia tunayoishi, kuliko magari tulionayo katika dunia tunayoyapeleka, kuliko ndege zinazoturusha hewani, kuliko meli ambazo zatusafirisha baharini, kuliko majumba ambayo twaishi ndani yake, kuliko mashamba ambayo sisi twavuna mavuno kila aina. Zote hizo zashindwa na sehemu kama hiyo. Yaani mtu akapata sehemu kama hiyo tu katika pepo, basi amepata neema kuishinda dunia na vilivyomo katika dunia. Kisha kwa kuwa ni thamani ya hali ya juu na kuonyesha kuwa ni kweli ni thamani ya hali ya juu, na mtu atakikana aitafute thamani kama hiyo, ni kuwa dunia si kitu cha thamani. Kitu cha thamani ni kile chenye kubaki, lakini kitu chenye kuondoka huwa hakina thamani ya kudumu. Ndipo ukaona ad-dunya zail, yani ni'amu dunya zailatun, neema za dunia zenye kuondoka. Wa naimul akhirah, na neema za akhira daim wa baqi, ni zenye kudumu na zenye kubaki. Kwa hivyo hadhihi baqiyatun wa daimatun, zenye kubakia na zenye kudumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ma indakum, yaliyomo kwenu, mulivyo navyo, yanfad, inaondoka. Twajulishwa mapema ya kuwa ma indakum yanfad, mulivyo navyo vilivyomo kwenu vinaondoka. Kwanza Wewe mwenyewe utaondoka, wewe mwenyewe utaondoka, ulivyovipenda utaviacha, vile ulivyovipenda na unavyovimiliki pia vitaondoka. Kama mtu ambavyo huwa na vipenzi wake tofauti, huwa na mtoto akamuondokea, huwa na mzazi akamuondokea, huwa na mke akamuondokea, huwa na mume akamuondokea, huwa na rafiki akamuondokea. Kwa hivyo yeye mwenyewe huyu mwanadamu ataondoka. Kwa hivyo yuko katika neema ambayo ni ya kuondoka dunia. Kisha dunia yenyewe pia yamuondokea mja. Ni mara ngapi mtu huwa tajiri wa kupendukia katika utajiri, kisha neema zile Mwenyezi Mungu mara nyingine akamjalia zikamuondokea, akafilisika, akawa maskini wa kupindukia. Ni mifano tupewa tukiwa hai ya kuwa ma indakum yanfadu. Kisha pamoja na hivyo kuna kuondoka kwa kabisa, kuondoka katika hii dunia. Utaiacha itakuacha. Wama inda Allahi baq, na kilichomo kwa Mwenyezi Mungu ndicho chenye kubakia. Sasa Mwenyezi Mungu aliposema yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, atawaingiza nyinyi katika pepo ambao kwapita mbele yake mito. Kwa hivyo atawapeleka mahali penye kubakia na nyinyi mubakie, kwa sababu innal jannata wan nar, hakika ya pepo na moto, makhluqatani, zote mbili zimeumbwa, wala tafnayani, wala haziondoki. Na hii ndiyo itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, isipokuwa baadhi ya wapotofu wanayo itikadi ya kwamba kutakwisha moto na ikaisha pepo. Lakini itikadi ya wenye itikadi safi wanaamini ya kuwa la tafnayani, haziondoki. Sasa Mungu ndiyo akatwambia hapa, ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq, yaliyomo kwenu yataondoka na yaliyomo kwa Mwenyezi Mungu ndiyo yenye kubakia. Waqala Uthman bin Mad'un, siku moja Uthman bin Mad'un alisema maneno, wa huwa jalis, akiwa amekaa, fi mala'in min Quraish, katika kundi la Makureish. Uthman bin Mad'un huyu alikuwa ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tarikhi inajua na imeeleza alikuwa ni nduguye Mtume kwa kunyonya, wamenyonya titi moja. Sasa alipokuwa amekaa katika kundi la Makureshi, waqad wafada alaihim Labid bin Rabia, akaja akaegesha pale walipoko wao bwana anaitwa Labid bin Rabia, alikuwa ni mshairi na ni katika wapinzani ambao alikuwa bado ana imani na kuleta maneno yao, na maneno ya ushairi mara nyingine yana athari kubwa. Alipokuja waqaada yanshuduhum shi'rahu, akakaa huku akiwaimbia mashairi yake, kuwaimbia hawa waliokusanyika Makureshi, naye huyu bwana Uthman bin Mad'un yuko pamoja na wao. Akasema, ala kullu shay'in ma khala Allahu batil, ala, tanabahini na mujue kila kitu kilichomo au ambacho kipo kando na Allah Hiko kitu ni batili, hakifai kuabudiwa. Ndio maana yake. Ala kulli shay ma khala Allahu batil, kitu chochote ambacho kipo kando na Allah subhanahu wa ta'ala ni batili, hakifai kuabudiwa au hubadilika, huondoka. Faqala Uthman bin Mad'un, akasema Uthman bin Mad'un radiyallahu anhu, sadaqt. Amjibu huyu kafiri Uthman, amjibu huyu kafiri, umesema kweli, hayo uliyosema ni ya kweli. Labid akarejelea akasema, wa kullu naim, na neema zote au kila neema, la mahala tazail, hapana budi ziondoke neema zote. Faqala, akasema Uthman bin Mad'un, kadhabta, umesema urongo. Kipande cha kwanza ulichosema umesema kweli, kipande cha pili umesema urongo. Haimaanishi kila neema itaondoka, kila neema ya dunia ndiyo itakayoondoka, walakinna naima al-akhirah, neema za akhira bakia, ni zenye kubakia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziandaa kwa waja wake. Kwa hivyo umesema kweli upande mmoja, ukasema urongo upande mwingine. Sio kwamba ati unajua mashairi sana tena sisi tukubali katika kila utakalolinena kwamba fulani alisema. Wa kullu naim, na kila neema, la mahala tazail, hapana budi ziondoke. Lazima kweli neema zote zitaondoka? Si neema zote zitaondoka, ziko neema zitaondoka na kuna neema za kubakia ambazo Mwenyezi Mungu amezibakisha. Pepo aliyosema Mwenyezi Mungu kuwa atawaingiza waja hayo, ametusisitiza mwenyewe wakati akisema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna, kimbilieni msamaha wa Mola wenu na pepo. Kwa hivyo pepo hukimbiliwa, hufanyiwa haraka. Tena chunguza katika mazuri ya dunia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutumia hii, ametumia fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ard. Katika kuitafuta riziki akasemaje? Famshu fi manakibiha, tembeeni pambizoni mwake mkaitafute riziki. Lakini pepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wasari'u, fanyeni haraka. Yani haitafutwi kigoigoi. Pepo haitafutwi kigoigoi. Pepo hutafutwa kwa kasi sana na bidii sana na kujipinda sana na juhudi za hali ya juu za kila upande ili ipatikane. Ukiwa umefanya ibada usitosheke, ongeza na shukurani kwa Mola wako. Ndipo tukamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuambiwa ushasamehewa yalotangulia basi na ambayo yatakuja, basi wewe kwa nini hutulii? Bi Aisha amwambia tulia, mbona jisumbua? Asema afala akunu abdan shakura, basi nami siwi ni mja wa shukurani. Kuonyesha juhudi ya kuitafuta pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kuitafuta pepo kigoigoi. Sema inshallah Mungu taniingiza nami peponi. Inshallah hufanyi chochote.
Inshallah wenzako watoa sadaka wasema inshallah na sisi Mwenyezi Mungu tatujalia tutoe, tatujalia tutoe, na unacho chenye kutoa, wenye cha kutoa, wasema inshallah tatujalia tutoe. Haendi hivyo. Toa, fanya, inuka usiku uswali, toa dawa na mengineo mengi, ndiyo mambo ambayo yanaileta pepo. Istaghfir, omba msamaha, tub ila Allah, tubia kwa Mwenyezi Mungu. Haya ndiyo mambo ambayo hukimbiliwa pepo. Kwa hivyo, wasari'u, fanyeni haraka, fanyeni haraka ya kutaka msamaha. Kwa nini wewe ushindwe kutaka msamaha kwa Mola wako? Inuka, ulilie Mola wako, ujute kwa makosa yako, umwambie nisamehe, mimi ni mja wako, nimerudi kwako. Uangalie ikiwa Mola hatakusamehe. Na Mwenyezi Mungu hufurahi, ndipo pale ambapo Mtume amesema kwamba Mwenyezi Mungu asema, mja wangu amerudi kwangu, adhnaba dhanban, amefanya dhambi, faalima, akajua, anna lahu rabba, kwamba yeye ana Mola, yaghfiru dhunuba, anasamehe dhambi. Mungu unadi wewe unapotubia kwake yeye ndio anadi, na ndipo pale hata hasa katika mwezi kama huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa akijivuna na kunadi kwa malaika, waangalieni waja wangu wale, si niliwaambia mimi a'lamu ma la ta'lamun, najua msiyojua. Waangalieni namna walivyopiga safu wasali salatul jamaa, waangalieni baada ya kumaliza salatul jamaa wanavyozisali sunna, waangalieni waja wangu namna wanavyoisoma Qurani, wamejumuika, wamejaa ndani ya msikiti, kila mmoja ameshika msahafu asoma, aliyehifadhi asoma bila ya kuangalia katika msahafu. Waangalieni waja wangu, ndio hao wamesimama katika qiyamu layl, wanaswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Inni a'lamu ma la ta'lamun. Wanatafuta nini? Wanatafuta pepo. Waloambiwa wasari'u wakafahamu maana ya wasari'u, wakafanya haraka, wakakimbilia misikitini. Wa janna, wanaikimbilia na pepo. Ardhuha, upana wake, kaardhi sama, ni kama upana wa nini? Mbingu. Na maneno haya unaposikia kwamba ardhuha kaardhi sama, inamaanisha kwamba ardhu sab'i samawat, upana wa pepo ni upana wa mbingu saba, ni upana wa mbingu saba. Ikiwa amekwambia ni upana wa mbingu saba, na Mwenyezi Mungu amekutajia upana, hajakutajia urefu. Na siku zote urefu huwa ni mkubwa kuliko upana. Sasa ni wewe mwenyewe ujue kwamba neema ya akhera ni kubwa mno. Leo natajiwa upana ni wa mbingu hizo, kwa sababu kwamba ardhi sama sama hapa imekuja kwa kipimo cha mbingu zote, na mbingu tunaambiwa kutoka uwingu mpaka kwenda uwingu mwingine ni masafa ya miaka 500, na upana wake mbingu yenyewe, ule mwili wa mbingu wenyewe ni miaka 500, na kila ukitoka mbingu kwenda mbingu ya juu utaikuta ina ukubwa zaidi kushinda mbingu nyingine ya chini yake. Ikiwa sasa pepo imeambiwa ni hivi, watu waikimbilie, Kwa nini waache fursa kama hiyo na nafasi kama hiyo? Fihi dalili, katika maneno haya ya Mwenyezi Mungu pana dalili ala anna aljannata makhluqa, ya kwamba pepo imeumbwa bilfi'li, kwa kweli kwamba imeumbwa, kama huwa madhhabu ahli sunna, kama anavyoitakidi ahli sunna ya kuwa pepo imeumbwa. Wa anna al-imana, na kwamba iman, uko kuamini, wahdahu, peke yake, kana min istihqaqiha, imekuwa ni katika kustahiki mtu kuipata pepo, kisha ukaongezea baada ya kumwamini Mungu na mtume jihadu fi sabilillah. Kwa hivyo kule kuongezea ndiko kunapokupa wewe zaidi mazuri zaidi na nafasi zaidi katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ukakuta hapa Mwenyezi Mungu ametaja kimbilieni, hata hakuitaja imani, japokuwa imani ndicho chanzo cha kuipata hiyo pepo, kwa sababu anaeleta istighfar ya kisawasawa ni yule ambaye yeye tayari ashaamini. Ambaye hajaamini hawezi kukubaliwa msamaha kupewa ikiwa yeye hajabadilisha imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatoka katika imani ya kufru akaingia katika imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu. Maanake tukisema imani, imani ziko nyingi za watu wanaoamini vitu tofauti na mambo tofauti, lakini ya sawa ni imani ya kumwamini Mungu na mtume wake, kuamini mitume wote na kuamini vitabu vyake Mwenyezi Mungu na malaika na siku ya mwisho na qadar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoiumba pepo akaumba na moto, akamwambia Jibril, yani ikawa pepo na moto, pepo ikawa imepambwa kwa mazuri, yani akaiweka vile moja kwa moja, kisha akamwambia Jibril, nenda ukaiangalie, kaiangalie pepo, uangalie na moto. Jibril akaenda akaangalia, mwishowe akaja kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Mola, hakuna yoyote atakayesikia hiyo pepo isipokuwa ataingia, na hakuna yoyote atakayeusikia huo moto isipokuwa ataukimbia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fahaffa aljannata bilmakari, akaja akaizungushia pepo makari, mambo ambayo kitabia ya mwanadamu huchukia. Wa huffatin nar, na ikaringizishiwa moto kwa yale ambayo watu hupenda kawaida. Kamtuma tena Jibril, kamwambia nenda ukaziangalie. Akenda Jibril akaziangalia, akamwambia ya Allah, hivi sasa hakuna ambaye atasikia pepo isipokuwa ni wachache ambao wataingia, kwa sababu yale aliyopambiwa watafanyaje, ni mambo ambayo yachukiza. Chukua mfano tu katika mambo yachukiza, alfajiri kushadhiniwa, pengine kuwe na maji baridi na usingizi unkuwa tamu, na pengine unkula daku limekushika kisawasawa, mara wasikia as-salatu khairu minan naum.
Wewe mwenyewe unasema, hata sijazunguka upande wa pili. Maana na katika Ramadhani usingizi nao huwa umewabana watu. Wengine kwambia usingizi vidiku vidiku bwana, hakulaliki. Ukipendukia huku waambiwa salatu khairu minan naum. Sasa yule ambaye aona ni karaha hii, sitaswali tu nawe, haya twende usingizi. Mara watu wameswali wamemaliza, wewe saa 12 na robo ndio wainuka, au saa 1 kasrobo ndio wainuka, mbio mbio tena wakimbilia jua lisijatoka lisije likakupiga la mashikio au la macho au la kogo, na shetani awashakukojolea. Manake yoyote anayepambazukiwa na alfajiri ikampita, Mtume alipotajiwa mtu aliyepitwa na sala alfajiri na akapambazukiwa, akasema dhaka rajulun, huyo ni mtu bala shaitani fi udhnayhi, shaitani amemkojolea mashikio yake. Kwa nini amepitwa na sala? Kwa hivyo wewe ikiwa haya utaona ni makuruhi, na wengi huona makuruhi kuamka alfajiri, kushika maji nini, na pengine siku nyingine ziwe siku za baridi, wacha siku hizi za joto, saa zote waenda kujipakapaka maji chooni, na feni umelifungua mpaka namba 5, lakini kijasho kinakukatika. Kuna na siku za baridi, ni udhia si udhia? Ni udhia. Angalia siku hizi, hii Ramadhani ulikuwa mzoea asubuhi unywe chai yako, saa 4 pengine uguseguse, mchana ule, saa 10 uguseguse tena, na usiku ule. Sasa imekuja time kwamba ikifika saa 11 tena na dakika kadhaa, funga baba, mlango wa kutafuna umekwisha. Wahesabu masaa, saa 11, saa 12 hakuna kugusa, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, kinywa kigusi kitu, saa 9, saa 10, 11, 12, bado hujagusa, pengine mpaka iende 12 na dakika 40 au 35. Basi ikifika saa 12 kila mmoja huangalia saa, bado bado bado. Ambaye hana ya mkononi basi angalia ukutani ikiwa uko msikitini au uko njiani atembea, umpambana, dakika ngapi, dakika ngapi? Ni udhia. Ndio mambo yaliyopambiwa pepo. Sasa wahufat an-nar, na moto naye ikapambiwa yale ambayo mtu ayapenda penda. Kuna watu wapenda uraibu, kuna watu wapenda masinema, kuna watu wapenda kuona watu wakicheza. Haya ndiyo mambo ambayo yamepambiwa moto. Sasa utakuta ni wengi wanaoangukia kule. Ndio Jibril akamwambia hapa wengi hawataokoka, watauingia huo moto na pepo huku, basi watu ni wengi ambao watapata tabu mpaka watakapoingia. Kwa hivyo ndio tukasema kwamba haitafutwi kigeugeu pepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini angalia katika hiyo pepo akasema fiha ma tashtahi anfusukum wa taladhu al-a'yun, ndani yake hayo ambayo amewaandalia hao atakaowaingiza, amewaekea watapata kila ambacho nafsi zao zitatamani. Na tukisema kila ambayo nafsi zao kitatamani, kuna wengine huwa waruka na mapema. Mimi sikuvuta bangi duniani, huko utaruhusiwa.
Utakwenda kutamani upuzi huko? Hakuna upuzi. Roho zimesafishwa, roho safi, unachokitamani chochote ni kizuri. La fiha ghaul, hakuna mambo ya kijingajinga, hakuna kulewa. Wewe useme sikunywa tembo, nitakunywa. Utakunywa, lakini ni hile la mnuko. Tembo la mnazi limepita, gari iko kule, we uko huku nshika pua. Mtu mkaa naye karibu, akicheuka tayari wakirihika, au akikupita tu, mtu akikupita umeona jamaa sema fulani leo uko soba. Kimwangalia jicho jekundu, macho yalewalewa kwa kitu ambacho amekitumia, ati ni starehe. Angalia ya akhira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazisifu, wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, meka mito ya pombe ambayo ni tamu kwa wenye kunywa, silo hili la madhara. Waangalie walevi hapa duniani, madhara yanayofikia kwa pombe wanayokunywa, kwa bangi wanaovuta, na gunga wanaovuta, utakuta vyote vina madhara, lakini ya akhira lina ladha kwanza, la huku halina ladha, bali ni madhara chungu nzima. Ndio ukakuta baadhi ya watu wamepata vilema kwa pombe, wamepata vilema kwa bangi, wamepata vilema kwa mengineo. Ni wangapi waliokosa macho kwa sababu ya chang'aa? Mmoja akiwa ni mwalimu wa shule, mke wake akajitokeza katika vyombo vya habari kisema ni mwalimu, lakini siku zote alikuwa mlevi. Safari nyingine ndio yeye akaenda akanywa chang'aa ikampokonya paka macho. Lakini akhera Mwenyezi Mungu ameweka utakavyovitamani vizuri vyenye kukufurahisha, wala havileti madhara. Hii ndiyo pepo aliyoiandaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na cha ziada ambacho hakuna duniani, mtu natoke yoyote ajaribu atuambie, hakuna duniani. Akhera peponi kuna soko, kuna soko kila siku ya Ijumaa. Watu wa peponi watakwenda katika soko hizo kununua nini? Maembe, nazi, ukwaju, tende? La, wanakwenda wanafika katika hiyo soko, ni uwanja kule. Kufika kwao wanachokipata ni kuzidi uzuri. Wala tutasoka tutaulizana sema, je, kuna saluni huko? Ni wewe kufika tu katika lile soko, wewe unabadilika, unakuwa mzuri. Ukirudi nyumbani, watu wako wa nyumbani wakwambia umezidi kuwa mzuri. Atuambie soko gani ambalo ukienda ukitoka au ukirudi wewe ni nzuri? Kubwa utakalotoka nalo ukienda sokoni ni jasho, na usipooga utakimbiza watu, pengine watoka kushika matomato, pengine watoka kushika papa, pengine watoka kushika viazi. Kila mmoja kwa harufu ya tunda lake na bidhaa yake. Ikiwa utakuja hapa utakuja kuudhi nani? Watu. Lakini angalia soko la akhera ni soko la sampuli hiyo, na Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuweze kulifikia tupate uzuri kama huu. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pepo aliyoiandaa kwa watu wema, nasi atutie katika orodha hiyo, atujalie ni wenye kuipata pepo kama hiyo kwa saumu tunayoifunga na sala tunazoziswali na sadaka tunazozitoa na kheri tunazozifanya zote. Ikiwa kuna swali kwa hapa tulipofika, na